Na askari wa Jeshi la Uhamiaji walitunukiwa nishani za aina mbili. Nishani ya miaka 60 ya uhuru. Nishani hii ilitolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2021. Nishani hii ilitolewa kwa maafisa waandamizi na maafisa na askari wa Jeshi la Wananchi, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na watumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa. Nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Nishani hii ilitolewa kwa maafisa wasiokuwa na nyota wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wakaguzi, wakaguzi wasaidizi, station sergeant, sergeant, corporal na constable wa Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Uhamiaji, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliotumikia jeshi hilo mfululizo kwa muda usiopungua miaka 15 katika vyeo hivyo na watumishi wa Idara ya Usalama wa Taifa ambao wametumikia idara hiyo mfululizo kwa kipindi hicho kwa kuwa na tabia ya kusifika. Afande, kwa ruhusa yako naomba kuwataja maafisa na askari waliotunukiwa nishani hizo na Mheshimiwa Rais. Nishani ya miaka 60 ya uhuru. Mmojawapo namba moja aliyepewa ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Kamishna General, ukiwa na PF 2802, cheo chako ni Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, jina lako ni Dr. Anna Peter Makakala, lakini wewe ndio tuwakilisha kupokea kwa Mheshimiwa Rais. Wa pili ni PF 1561, Kamishna wa Zanzibar Johari Masudi Sururu. Wa tatu ni PF 2467, Naibu Kamishna Albert Joseph Rwelamila. Wa nne ni PF 1827, Naibu Kamishna Nasra Juma Muhammad. Wa tano ni PF 3594, Mrakibu Isa Mrweta Isa. Afande Kamishna General, hiyo ndio listi ya waliopata nishani ya miaka 60 ya uhuru. Mimi Dr. Anna Peter Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na kuvisha nishani ya miaka 60 ya uhuru leo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Kwa mantiki hii, hafla hii ya kwanza katika historia ya jeshi letu la uhamiaji, hivyo tuna kila sababu ya kushukuru na kuienzi tunu hii tuliyotunukiwa. Aidha, nitumie fursa hii kuwapongeza sana maafisa na askari waliovalishwa nishani hizi ambazo kimsingi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo na mimi kama mkuu wa chombo kwa mamlaka niliyokasimiwa na Mheshimiwa Rais chini ya kifungu cha 9 cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 ikisomwa pamoja na kanuni ya 156(2) ya kanuni za uendeshaji za uhamiaji, ninawavalisha kwa niaba yake. Hivyo kwa uzito wa tunu hii mliopatiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyonayo chini ya kifungu kanuni ya 151 56 kifungu 1 Ya kanuni ya uendeshaji wa uhamiaji ya mwaka 2018 inatupasa kuzitendea haki kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, ari na uadilifu wa hali ya juu, huku tukizingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo inayosimamia kazi zetu. Na mwisho, nikiwatakia heri katika mwaka mpya unaokuja, mwaka 2020 na 22, tujipange vizuri zaidi katika kutekeleza majukumu yetu, tukihakikisha huduma bora na usalama wa nchi yetu unaimarishwa, na kwamba tunathibitisha katika taifa kwamba uhamiaji tuko pamoja na majeshi mengine katika kuilinda nchi hii. Nashukuru waandishi wa habari wote, mabibi na mabwana, kujumuika nasi siku ya leo. Siku ya leo tarehe 29 sisi kwetu ni ya kihistoria. Baada ya mimi kupokea ile nishani ya uhuru miaka 60 niliveshwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, lakini nilikuwa nina nishani ya baadhi ya maafisa askari na watumishi wengine. Sasa leo ni siku ya kihistoria kwa Jeshi la Uhamiaji. Kwa mara ya kwanza kabisa tangu kupata uhuru, askari maafisa wa uhamiaji wanapata nishani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kuelekea mwaka mwingine mpya 2022, Jeshi la Uhamiaji tumejipanga kuonyesha kwamba sisi ni jeshi ambalo tuko timamu. Kwanza kabisa ni kuongeza ubora wa huduma ambazo tunatoa kwa wananchi na wageni wote kutoka nchi mbalimbali. Maana yake sisi ni wadau wakubwa pia katika kukuza uchumi wa kupitia utalii na wawekezaji wanaokuja Tanzania. Lakini pili, kushirikiana na majeshi mengine kuongeza ulinzi wa nchi yetu katika mipaka yetu yote na ndani ya nchi, kuhakikisha tunapambana na wahamiaji haramu, kuhakikisha pia tunafanya kazi karibu kabisa na wananchi. Kama ada yetu, tunawaomba wananchi kuwa karibu nasi na kutoa taarifa zozote zile ambazo wanaona kwamba kuna watu ambao hawaeleweki. Kwa hiyo mimi nawashukuru wote wananchi, nashukuru majeshi yote, lakini zaidi ya yote Amiri Jeshi Mkuu Tanzania.